Mafuta ya kuwasha mitambo ya IPTL yenye megawati 100 za umeme na kuagiza jenereta za kuzalisha umeme ambazo zitawekwa katika mkoa wa Dar es Salaam na Mwanza kwa ajili ya kukabiliana na tatizo la mgao wa umeme unaoendelea katika maeneo mbalimbali nchini. Kutoka bungeni, mwanahabari wetu Ahmed Segule ana taarifa zaidi.
Bungeni mjini Dodoma na Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa William Ngeleja wakati akijibu swali la nyongeza kuongeza kuwa muda wote serikali imekuwa na dhamira ya dhati ya kutatua tatizo hilo ambalo kwa kiasi kikubwa limekuwa linawasababishia Watanzania kuwa na hasira kutokana na mgao wa umeme.
Ni mikakati ipi iliyopo sasa hivi kuhakikisha kwamba tatizo la umeme linaendelea kudhibitiwa hapa Tanzania, pamoja na adha tunayoipata leo wa Tanzania? Kwanza, tumeshaagiza jenereta zile za kuzalisha umeme megawati 100 kwa Dar es Salaam kwa kutumia gesi asili, Mwanza megawati 60 kwa kutumia mafuta mazito. Lakini pia sasa hivi serikali imeshanunua mafuta kwa ajili ya kuwasha mitambo ya IPTL ambayo ina uwezo wa kuzalisha megawati 100. Mafuta yapo Dar es Salaam na sasa yanaendelea kupelekwa katika kituo cha uzalishaji wa mafuta. Kingine, Mheshimiwa Spika, ambacho nasema ni wakumbushe wa Tanzania, tuna mgodi ambao tumeshaubuni wa Kinyerezi kwa kushirikiana na kampuni ya Sumitomo ya Japan, megawati 240 zitawekwa.
Akiulizwa swali la nyongeza kwa waziri mbunge wa jimbo la Hai kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe alimtaka waziri kueleza bunge mgao wa umeme unaisha lini, kwa kuwa kumekuwa na kauli nyingi kutoka kwenye serikali na viongozi kadhaa kwamba mgao wa umeme utakuwa ni historia nchini.
Kauli nyingi kutoka kwenye serikali, kutoka kwa viongozi kadhaa kwamba mgao wa umeme utakuwa ni historia. TANESCO wametangaza kwamba wanapata hasara ya shilingi bilioni 3 kila siku. Bilioni 3 kila siku. Mheshimiwa Spika, hii ni crisis ya taifa. Mheshimiwa Waziri atueleze jibu moja. Mheshimiwa Spika, mgao wa umeme unakwisha lini, na sio maelezo zaidi.
Spika wa Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Anna Makinda alimshauri Mheshimiwa Mbowe aombe kauli ya waziri badala ya kujibiwa katika kipindi cha maswali na majibu.
Tengeneze kauli ya mawaziri. Naomba utumie nafasi hiyo kuliko hii. Tafadhali naomba uweke kauli ya waziri badala ya kueleza sasa.
Aidha, baadhi ya wabunge wakati wa kujadili hotuba ya Mheshimiwa Rais ya kufungua bunge jipya mwaka 2010 wamesema.
Swala la kudandia hoja si kweli. Maamuzi ya katiba, mabadiliko ya katiba yameamuliwa katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa hii inatoka wapi tuanze kusifiana kwa hoja? Tukishachaguliwa tofauti yetu inakwisha. Humu ndani wote tunashiriki kama wabunge, hakuna aliye na hoja nzito wala hoja hafifu.
Nikiripoti kutoka katika bunge la 10 mkutano wa pili ambapo kikao cha 4 kimeketi hapa katika bunge jijini Dodoma. Mimi ni Ahmed Segule.
Watumishi watatu wa hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam wanashikiliwa na jeshi la polisi huku mtuhumiwa mmoja akiendelea kutafutwa kwa kuhusika na tukio la kufukia vichanga 10 katika shimo moja. Mwandishi wetu Sam Mahela ana taarifa zaidi.
Waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa tume hiyo Dr. Charles Karumbo amesema uchunguzi huo umebaini kuwa watumishi watatu na mkazi mmoja wa eneo hilo walihusika kuchukua vichanga kutoka chumba cha kuhifadhi maiti na kwenda kuvifukia katika shimo moja kwa lengo la kujipatia fedha.
Kweli vichanga 10 waliokota katika shimo moja tarehe 31 mwezi wa kwanza 2011 walitokea katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Mwananyamala. Pili, kamati ilibaini kuwa watumishi wawili wa chumba cha kuhifadhi maiti na mlinzi mmoja kwa maana ya mgambo wakishirikiana na watu wengine ambao si waajiriwa kutoa, kusafirisha na kwenda kufikia vichanga hao 10 katika shimo moja. Kamati ilibaini kuwa tendo hili halihusiani na masuala ya ushirikina, bali lipo zaidi katika maslahi binafsi ya kuchukua pesa kutoka kwa wafiwa kwa ahadi ya kuhifadhia vichanga wao. Nne, kamati ilibaini kuwa hapakuwa na mauaji ya vichanga isipokuwa kabla ya kuzikwa vichanga hao walikwisha fariki.
Mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Bwana Raphael Nduguru, mbali na kuelezwa uzembe unaofanyika katika hospitali hiyo, ikiwemo kutokuwepo na utaratibu wa kukagua mali na vitu vinavyotoka hospitalini kupitia mageti makuu, kutofuata utaratibu wa makabidhiano ya miili kutoka wodi kwenda mochwari na hatimaye kukabidhiwa ndugu wa marehemu, Amewataja baadhi ya watumishi hao waliohusika na tukio hilo ambalo si la kuigwa.
Kwamba wako watumishi watatu wa hospitali ya Mwananyamala walioonekana kuhusika na jambo hili. Mimi nimekwisha kutoa taarifa kwa RPC ili awakamate na kuendelea kuwahoji watumishi wa hao watatu wa hospitali ya Mwananyamala ambao majina yao ni, wa kwanza ni Said Ali Salum mwenye umri wa miaka 45. Huyu alikuwa ni in charge wa ile mortuary, na kwa kweli taarifa zimeonyesha kuhusika kwake kwa kiasi kikubwa sana, na kwamba vichanga vile wakati vimehifadhiwa pale yeye alikuwa anafahamu na ndio alikuwa anavihifadhi. Mtu mwingine ambaye nimekwisha toa taarifa polisi kamate na kuendelea kumhoji ni Siraji Ali Mbuli. Huyu ni msaidizi wa pale mortuary. Huyu naye ana umri wa miaka pata 45. Huyu kwa kushirikiana na Said Ali walikuwa wanafahamu juu ya vichanga hao, lakini vile vile huyu alipokea maiti ya vichanga wawili na bila kuweka kumbukumbu kama ambavyo ilitarajiwa kuweka. Watatu ni Sofia Hassan Abdalla mwenye umri wa miaka 40. Huyo ni mlinzi, lakini taarifa hizi za uchunguzi zimeonyesha kwamba amekuwa akishirikiana na wazazi ambao vile vichanga vikizaliwa wakikabidhiwa hospitali inaamini kwamba hao sasa wanakwenda kuvizika wenyewe kama pengine taratibu zilivyo. Kumbe huyu Sofia Hassan kwa kushirikiana tena na Saidi wakawa wanaenda kuvihifadhi kwa siri vichanga vile pale mochwari.
Aidha, mkuu wa wilaya Kinondoni Bwana Jordan Rugimbana amelani tabia ya wazazi wenye tabia ya kutelekeza watoto wao waliozaliwa wakiwa wamepoteza maisha kwa kutoa kiasi kidogo cha fedha kuwa ni unyama na itakiwi katika jamii.
Kitendo cha kuacha nyuma kiumbe chako kwa kulipa 5,000 20, mimi nadhani bado sio kitu kinachostahili kwa viumbe vyetu. Naelewa mazingira, naelewa ugumu wa maisha yetu, labda mtu chumba chake kimoja, labda mtu yuko peke yake, inawezekana. Lakini basi azungumze na mamlaka husika zione namna gani ya kuweza kumsaidia. Lakini kitendo cha hiki ambacho wamekifanya wenzetu kwa kuzungumza na baadhi ya hawa watumishi wachache, mimi nadhani kwa kweli hakikuwa ni kitu kinachostahili kwa hawa vichanga wetu.
Kutoka Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.